Hii ni boma ya baba yangu. Nilikuwa na kaka zangu. Ikawa nimekuja kuolewa, nikaenda kwa mume. Mume wangu ana wake 6. Mimi ni mke wa 4. Kuna watano na wa 6. Huko kwa unajua Masai wanakuwa na wake wanayempenda na kuna anayemchukia. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa nachukiwa. Akija kama ni kazi ni mimi ndio natumikisha. Siku moja akaniambia nakuua leo. Naweza kukukata na simu.
Mimi hapa nilipo ni mjane, nimeachwa mwaka 2009. Nimeachwa na watoto watano. Watoto wanasoma, hawana chakula. Hata mahali hapa yenyewe ya kufaa mimi licha ya mtoto sipati.
Miradi ambayo tunaifanya kwa ajili ya hawa mama ni miradi ambayo sio tu inawasaidia kuweza kutatua changamoto za kifamilia, lakini miradi ambayo imeleta heshima, ni miradi ambayo imewainua na wameweza kuonekana, lakini pia ni miradi ambayo imeweza kubadilisha ule utamaduni ambao walikuwa wameuzoea.
Lakini nilipojiingiza katika kikundi cha Sara Benki, kwanza nimepata mafunzo ya kufanya biashara, niweze kupata hisa, niweze kupata hela ya kuwahudumia wanangu. Sasa hivi wanaishi vizuri, wanaosoma msingi wanasoma, wanaosoma sekondari wanasoma na wanakula vizuri na wanaishi sehemu nzuri.
Hiyo kipindi ya nyuma sisi hamna hiyo nani maendeleo ya shirika. Sisi nakufa na njaa. Sasa hivi naenda kwenye kikoba na nani nakopesha 500,000, nanunua mbuzi yangu 10, akakuja kusaa. Kwa hiyo hiyo shirika imesaidia sana na hiyo kikoba yetu. Kwa hiyo sasa hivi iko mzuri kweli.
Kwenye huu mradi wa Sara ambao unahudumia wajane, pamoja na kwamba tunawapa elimu ya ujasiriamali, lakini pia tunawapa mitaji. Na mtaji huu hataki tu kumpa mwanamke hela afu ikaonekana kwamba mradi ndio umefanya. Ni mradi ambao unalenga kuweza kuleta ule umiliki na yeye pia ajione kwamba anamiliki ile biashara, anamiliki ule mradi. Kwenye mradi ambao wanafanya kwa hasa katika mradi ule wa pamoja ambao ni ufugaji au shughuli ambazo wameweza kuzichagua wenyewe. Kwanza ni mradi ambao wamama wenyewe wanauchagua. Wanakaa wanakubaliana kwamba sisi kama kikundi tumeona kwamba katika mazingira haya tuweze kufanya biashara.